Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala la fashion and design. Hivyo mpendwa wangu, napenda kuwakaribisha ewe mama, ewe binti, ewe dada, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, tukiwa na vazi kuu la kanga. Yaani siku ya leo tutaweza kujionea mavazi mazuri sana ya kanga. Kwa hiyo vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi please naomba bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare video zetu kwa ndugu na jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea mishono ya aina mbalimbali ambayo tunaiweka hapa. Kama nilivyosema mara ya kwanza, siku ya leo tutaweza kujionea mishono mbalimbali ya aina ya kanga. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, usiscroll video hii, tuangalie kwa pamoja mishono yetu ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo, tukiwa na vazi zima la kanga ambalo limebebwa, lakini pia kuna mishono ya stara ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, lakini pia kuna aina mbalimbali ya mishono ambayo ni mizuri na mishono ya Kiafrika kabisa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Usisahau tu kucomment, kulike na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Twende katika vazi letu la kwanza, tukiangalia pia kuna mavazi ya outfits nimeweza kukuwekea siku ya leo. Mavazi fulani hivi ni simple, yani ni mavazi ambayo mtu anaweza akavaa na akatokea kwa muda sahihi na lile tukio ambalo linataka. Dress hiyo hapo nimeweza kuiweka aina mbili, kuna rangi hiyo hapo, lakini pia kuna rangi ya kijani ambayo ni green, green dark, green ile ambayo imekoa sana. Kwa hiyo mavazi hayo hapo ambayo nimewaekeni hapo, hizo rangi mimi nimeweza kuzifurahia, maana nimeweza kuweka mbili, lakini kuna rangi tofauti tofauti. Tukiendea pia na vazi hilo hapo ni simple, hata mwenyewe unaliona ni simple, stone stone zake zimepangiliwa kwa muonekano ambayo hata ukiangalia unaona kabisa hii dress unaweza kuivaa kwa muda vile ambavyo unataka. Lakini pia kuna wale ambao walikuwa wanataka mfano wa panjabi kama hizo nimeweza kuweka. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendwa wangu, utakuwa hauondoki bure. Utapata nafasi ya kujifunza, kutambua mishono ya aina mbalimbali, kutambua rangi za mishono, rangi gani unaweza kuvaa, iwe pink, iwe blue, iwe black. Yaani unaweza kutambua rangi za mishono, lakini pia ukilinganisha na background ya sehemu ambayo unataka tukio lako. Nikibebea zima ni lile tukio la events. Events, maybe it is birthday ama ni bridal shower. Kwa hiyo ukiwa unaangalia background yako na vazi ambalo umelivaa, basi unakuwa umependeza sana katika muonekano huo. Lakini mimi mahususan napenda sana kusema kwamba kama hautakuwa hauelewi sana kuvaa, basi pendelea sana kuvaa nguo za black, nguo nyeusi au nguo nyeupe, kwa sababu nguo nyeusi, nguo nyeupe zinabeba vazi zima la vile ambavyo wewe mwenyewe unataka kulivaa. Twende tukaangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, ikibeba na vazi zima la kanga. Tukianzia na vazi hilo hapo, ni simple, kitambaa kimetulia, lakini muonekano wa hiyo nguo umeonekana ni muonekano wa hilo vazi limeonekana ni mzuri sana. Kuna vazi hilo hapo limebebwa na kitambaa, angalia ni batiki nzuri sana, angalia muonekano wake umeweza kuvutia sana, umeweza kushamiri, hata wewe mwenyewe pia ukivaa unaonekana nadhifu, unaonekana ni mtu mwenye heshima. Lakini pia kuna simple dresses kama hizo ambayo ni tight, zinabana mwanzo hadi mwisho. Lakini vile vile pia kuna muonekano wa mavazi kama hayo Ni simple, lakini hata mwenyewe unaona rangi zake. Kumbe tulikuwa hatujui kama mavazi haya yanavaliwa hata Afrika. Jamani, mavazi haya pia yanavaliwa Afrika. Vitambaa, vitenge ndio hivyo tunavyoviona hapo, ikichanganywa na lesi. Nilishazungumza kuhusiana na vazi zima la lesi. Wow, an amazing dress. Jamani, hiyo nguo ni nzuri. Green imevutia sana, kitenge kimeonekana kwa muonekano. Na hata hiyo dress tunayoiona hapo, amebeba pochi ya white, lakini kitenge chake ni kizuri, kinapendeza sana. Mishono ya heshima, mishono ya stara ndio hiyo ambayo tunaiona hapo. Ni mishono mizuri ya stara, kimaua yamepangiliwa vizuri, lakini pia tukiangalia vazi zima la kitenge ni vazi zuri sana na lina muonekano mzuri sana. Kuna hiyo hapo, twende kazi. Hiyo hapo bado tuna mishono mingi sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiscroll video hii, tuangalie kwa pamoja, tujifunze kwa pamoja. Na pia TZ Fashion tunapokea maoni na ushauri. Chochote unachohisi unataka kukizungumza, please naombeni weka comment yako hapo chini. Lakini pia tumeanzisha group letu la WhatsApp, unaweza kuandika katika group letu la WhatsApp au ukajiunga katika group letu la WhatsApp na ukazungumza kile ambacho unakitaka. Unataka kujifunza kudesign mishono mbalimbali, unaweza ukaandika na ukacomment huko. Lakini pia unaweza ukacomment hapa unataka kujifunza, sisi moja kwa moja tutaweza kukufundisha vile ambavyo unataka. Unataka kufunga kilemba, unataka kujifunza jinsi ya kustyling nguo mbalimbali, ziwe short dress, ziwe long dress, basi mpendwa wangu fuatilia TZ Fashion, usiache kufuatilia TZ Fashion, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri hapa, jinsi ya kuweza kustyling. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendwa wangu, utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Utajifunza vitu vingi kuhusiana na fashion, utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na vazi zima, muonekano. Mwanamke anatakiwa kuonekana na muonekano gani? Kama unapendelea rangi fulani za kuvaa na haujui jinsi ya kudesign, basi ukiwa ndani ya TZ Fashion utaweza kujua. Kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Instagram pamoja na TikTok unaweza kutupata kama tz_fashion. Lakini pia kuna group la WhatsApp ambayo liko chini ya link. Hapo chini ya hii video kuna link unaweza ukabonyeza ukaingia moja kwa moja katika group letu la WhatsApp, tukakufundisha jinsi ya kuweza kustyling mishono ya aina mbalimbali. Lakini pia usiache, usichoke kufuatilia TZ Fashion. Mishono mipya tunaileta hapa, mishono ya kisasa kabisa, mishono ya Kiafrika, iwe aina zote za mishono, mishono ya stara, mishono magauni mafupi, short dress namaanisha, au long dress, mishono ya magauni marefu. Lakini pia kuna jeje, kuna jumpsuits, kuna mishono ya batiki, mishono ya watoto, aina zote za mishono. Unataka mshono wa aina gani? Please comment hapo. Unataka mshono wa kujimwaga, kitenge cha kujimwaga, unataka kuona tu styling mbalimbali, madera ya manyama nje, madera ya manyama ndani, fashion tofauti tofauti, domo zege, yani chochote ambacho unakitaka. Unataka kujua styling za mishono zinaitwaje, mfano outfit ya mishono ya Kiara, infant, chochote ambacho unakitaka, sketi za kujimwaga, chochote ambacho unakitaka, please naombeni comment hapo, na sisi moja kwa moja tutaleta mishono hiyo. Mimi sina la ziada, nawapenda sana, endeleeni kufuatilia TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono ya kijanja, mishono ya Kiafrika kabisa inayotoka, mishono ambayo ipo on top, ipo on top. Lakini pia usiache kupiga kura kwa mshono ambao unaotaka. Tunataka tufunge mwezi kwa mishono 10 ambayo imeweza kutrend ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo comment yako ndiyo itafanya mshono wako uwe namba 1. Mimi sina la ziada, bye bye, natakia siku njema.